Matarajio ilikuwa ni kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kwamba huenda mashabiki wanachama wa klabu wa soka hapa nchini Tanzania basi wangepata faraja. Bahati mbaya sana jana kama leo tu, si Yanga sio Simba.
Mule mule tu.
Algeria kumekuwa pagumu pamoto kweli kweli, na bwana, inathibitisha kwamba ligi bora nafasi ya tatu barani Afrika, ligi kuu ya Algeria.
Yeah.
Timu zetu zote za ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho zimechezea dhidi ya timu ambayo inashiriki ligi ya mabingwa MC Alger kamtwanga Yanga, alafu CS Constantine ya kombe la shirikisho wamemtwanga Simba.
Yes. Mtwanga Msimba. Yeah. Nafikiri
Imethibitika kwamba ubora yani sawa, namba huwa zidanganyi, yani namba huwa zidanganyi.
jana tuna tofauti kubwa sana Kampista baina ya ligi mbili, kwa maana ya ligi yetu ligi kuu bara na Algeria Ligue 1 Professionnel. Tuliona tofauti kubwa sana, lakini leo hatujaona tofauti kubwa sana.
Ukubwa tofauti kubwa sana ni ipi?
Tofauti kubwa in terms of performance kiwanjani. Jana Young Africans ilikuwa ni moja kati ya siku nzito sana kuiamini kwenye ubora wa kile walichokionyesha kiwanjani. Haikuwa ni ile Yanga ambayo tunaifahamu kuanzia kwenye game plan na mpaka kwenye kile ambacho wachezaji walikionyesha kiwanjani. Haikuwa ni siku nzuri kwa Stephane Aziz Ki, haikuwa ni siku nzuri kwa Kennedy Musonda, haikuwa ni siku nzuri kwa nyota wengi sana wa Young Africans. Utamtaja pia hata of course utahitaja pia backline Mwamnyeto na Baka pia haikuwa wakati mzuri sana kwao. In general hata Sead Ramovic na plani yake ya kujaribu kuzuia kwa muda mrefu kuliko kupishana na MC Alger. Of course ina make sense kwa sababu ni mechi ya ugenini na tunafahamu mashindano ya Afrika jinsi yalivyo ya vilabu, unashinda kwako na mimi nitashinda kwangu. Lakini kwa kile ambacho Yanga walikuwa wametuaminisha hivi siku za hivi karibuni, especially kuanzia kwenye michuano ya shirikisho msimu wa mwaka juzi na msimu wa mwaka jana kwenye Champions League, kuna namna walikuwa na uthubutu wa kucheza mpira mzuri zaidi hata walipokwenda ugenini pia. Kwa hiyo jana hatukuona hicho kitu, na utofauti baina ya ligi yetu na ligi ya Algeria kwa siku ya jana ulionekana kuwa ni mkubwa sana, lakini kwa siku ya leo plan haikuwa hivyo. Ama niseme mpango ama kile ambacho tumekiona uwanjani hakikuonyesha daraja kubwa sana. Ilikuwa ni mechi ambayo nafikiri kama Simba wangetumia nafasi vizuri na pengine wasingefanya makosa kadhaa ya kiulinzi, maybe ingekuwa ni mchezo ambao wangeondoka na alama kama sio zote tatu, angalau alama moja. So yeah, kwenye mchezo wa jana utofauti ulikuwa mkubwa sana, lakini kwa siku ya leo nafikiri it was about yupi anatumia makosa ya mwenzie, na utaona hata kwenye kipindi cha pili hususan baada ya Constantine kupata bao la pili, wakaona okay, hii ni timu ambayo inaweza bado still kurejea kwenye mchezo, unaweza bado kutudhuru. Tufanyaje? Tujaribu kulinda ushindi ambao tunao. Wakarejea kucheza chini zaidi, wakawa wanalinda ushindi wao. Kwa hiyo kutoa respect, wewe ni mwenyeji wa mchezo, uko nyumbani, una advantage zote, alafu unatoa heshima kwa timu mgeni, kwa maana ya scenario ya Simba kwa siku ya leo inaonyesha kwamba wanafahamu daraja la Simba likoje, na kile ambacho pia tulikiona kwenye kipindi cha kwanza, Simba alicheza mpira mwingi mkubwa sana. Naona hadi watu kwenye mitandao wana tease, wanatumia ule msemo wa Dar es Salaam Young Africans kwamba gusa achia twende kwao. Kwamba Simba alikuwa anacheza huo mpira, gusa achia twende kwao. Na Simba
Kwamba ile gusa achia twende kwao, Simba walichukua kwa vitendo, kwa maneno wakawachia Yanga.
twende kwao. Kwamba tunawafundisha sasa mzigo unapigwa hivi. Na zimeguswa kweli kipindi cha kwanza. Zilipigwa pasi nzuri. Ilikuwa ni wakati bora sana kwa Simba Sports. Hakuna idara.
Sio kwamba alikuwa amewekwa kwenye mtego.
No. Jamaa pia walikuwa wanautaka mpira, lakini kila walikuwa wakipambana na Simba, Simba walikuwa na balance sahihi kuanzia kwenye idadi ya watu, kulinda nafasi pamoja na watu, lakini pia kwenye namna ya kuutunza mpira kila wakiupata ilikuwa perfection, lakini pia kutimiza majukumu. Ile back three ya Hamza Chemalon pamoja na Chamou Karaboue ilifanya vema sana, lakini pia kuituliza ngome kwa maana ya Musa Pinpin Camara, naye pia alikuwa kwenye daraja zuri sana siku ya leo kwenye kipindi cha kwanza. Lakini pia sio tu hivyo peke yake, kuna vitu vingi sana natamani kuzungumza kuhusiana na kile ambacho amekifanya Fadlu, lakini nafikiri ni mruhusu Lissu kwanza kabla sijaelekea, kama unanipa niendelee.
Okay, sawa.
Yeah.
Lissu, ukitazama mpango alioanza nao kocha Fadlu ni kama ulilipa. Alianza nadhani na defenders watano eh?
Yeah, back three ile.
Yeah, back three. Wing backs wawili. Ilikuwa ni kama 3 3 5 2, si ndio?
Ilikuwa 3-4 3-4-2-1, yeah, ama yep.
Au variations 3 4 3, inabadilika kutokana na nyakati. Formation ni nzuri kwa sababu unaangalia aina ya game ambao walikuwepo away, kwa walihitaji numbers kwenye kujilinda, lakini Walihitaji pia extra bodies kwenye kushambulia. Na hiyo hao extra bodies maana yake ni fullbacks ambao wanapanda. Nadhani mfano mzuri ni goli la kwanza, pasi ya Jean Charles Ahoua kwa Mohamed Hussein.
Yeah.
Imekuwa ni tendency ya fullbacks wa Simba ku overlap, lakini kwa uhuru ambao unapata ukiwa unajua kuna watu watatu nyuma wamewaacha ambao watafanya kazi ya defense, ipo sawa. Kumtumia Abdurazak Hamza kama kiungo wa ziada pia timu ikiwa na mpira ilikuwa ni plani nzuri. Nadhani hata Fabrice alikuwa na game ambayo kidogo ni nzuri kutokana na uhuru ambao alipewa na Abdurazak Hamza kipindi Abdurazak akisogea juu kidogo kuilinda back three, kuilinda wachezaji wawili ambao wamebaki nyuma. Plan ilikuwa ni nzuri. Na first half Simba walicheza vizuri sana. Yaani kuna muda paka kuna watu walisema bwana Simba yupo Algeria au yupo kwa Mkapa kwa aina mpira ambao walikuwa wanacheza.
Yeah.
Lakini nadhani kuna vitu viwili ambavyo nimevibaini. Mchana Kampista alizungumza kuhusu Jean Charles Ahoua kwamba Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye kama akiwa kwenye form yake Simba inaweza ikafanya vizuri sana kwenye mchezo, kwa sababu niliangalia recent performance za Jean Charles Ahoua, timu ikiamua kuflow kupitia yeye. Lakini kwenye game kubwa kama hii big night, CAF Confederations, Jean Charles Ahoua amefold, haonekani. Na natamani sana kupeleka lawama kwa Jean Charles Ahoua. Nimwambie bwana, you are professional, upo kwenye club kubwa, timu inakutegemea, wewe ndo creative hub ya team. Lakini na sita kusema yote kwa sababu bado ni mchezaji ambaye ni developing player.
Mchezaji mdogo kiumri, kiuzoefu.
Kwa sababu Chama ya mambo alikuwa anafanya akiwa na Simba akiwa 27, 28 huko ndo alikuwa ana guide Simba na kuongoza safu ya ushambuliaji, yeye akiwa kama creative hub.
Yeah.
Dogo ana miaka 22, kwa anahitaji kuendelea kukua.
Sahi.
Lakini yupo kwenye club ambayo ina pressure. Yaani maana yake club inahitaji yeye deliver kwenye nights kama hizi hapa. Leo hakuwepo kabisa. Kuna muda Jean Charles Ahoua anapata mpira, alikuwa anachelewa kufanya maamuzi, mipira mingi ilikuwa inapokwa kwake, japokuwa alikuwa na chances kibao za kufanya vizuri, especially kwenye flank ya upande wa kushoto, kwa sababu ilikuwa kidogo ina udhaifu na kulikuwa kuna numbers.
Yeah.
Maana yake Mohamed Hussein aki overlap na yeye pia akiwa juu alikuwa na nafasi ya kufanya chochote, lakini hakufanya. Tatizo la pili ambalo mwingine anaweza kusema bwana, hichi kikosi ni kichanga. Bado wachezaji labda ni wageni, yani wachezaji wengi kwa Simba msimu labda ni wapya.
Oh yeah.
Lakini uhalisia ni kwamba ni simu almost zaidi ya mitano ya kucheza michuano ya kimataifa kwa mafanikio, kufika robo finali, kutoboa makundi.
Yeah. Yeah.
Bado club ambayo ina jina kubwa kama Simba haijaweza kuhimili pressure za North Africa. Why guys? Yani unafungwa magoli mawili ndani ya dakika 5. Watu wanakuja tu. That's pressure ambayo ulihitaji kuiabsorb kama timu kubwa. Tusichekane pia. Yani kuna watu sasa hivi vijiweni watakuwa wanatengeneza utani huko.
Ndio.
Nyie ndio mlikuwa mnasema mnataka kutufundisha namna ya kucheza kimataifa. Ona sasa no. Tuje kwenye uhalisia, ukweli mchungu ni kwamba kwa kilichotokea kwa klabu zetu zote mbili kwenye michezo ya kimataifa
Yeah.
Yes, yes.
ugenini, Yanga jana dhidi ya MC Alger na Simba leo dhidi ya Constantine, kilichodhihirika ni kwamba hatuna standard kama klabu nyingine za kimataifa. Nikiwataja watu kama wakina National Ahli, wakina Mamelodi Sundowns, wakina Wydad Casablanca.
Oh yeah. Oh yeah.
Tuna brag, tunaongea sana,
Sisi tuko mdomo, yani mdomo ni mwingi.
lakini hatupo kwenye hizo standards, kwa sababu kuna games ambazo kwa mfano ya leo Simba alikuwa na nafasi ya kuwin game, yani kapata lead mapema, alikuwa na nafasi ya kuongeza kama angekuwa na game nzuri, lakini alikuwa na nafasi pia ya kulinda ushindi wake kwa sababu alikuwa ana 5 defenders.
Yeah.
Lakini kwa Young Africans jana pia walikuwa na nafasi ya kupata at least sare kwa game plan ambayo waliingia nayo. Wote wameshindwa, na huenda Young Africans sio pressure kwa sababu mashabiki wakuwepo, lakini kwa Simba yani siamini kwa club ambayo ina ukubwa kama watu wanaosema ishindwe kuhimili pressure.
Sio watu wanaosema. Simba kwa jina yes, kwa ushiriki wao kwenye michuano ya kimataifa kwa season hizi 6-7, wamethibitisha kuna levels wamefikia.
Yeah.
Lakini kama nimefuatilia vizuri sana mazungumzo Lissu ya coach na hata viongozi wa Simba, wapo katika ujenzi wa timu.
Yeah.
Ujenzi wa timu una mambo mengi.
Lakini wangeshinda wasingesema hivyo, unajua.
So ndio nasema inaongeza confidence, lakini sidhani kama Simba wanapaswa kuhama kwenye malengo.
Yeah.
Na wachezaji wengi, alizungumza Fadlu kwamba wachezaji wengi kwenye kikosi cha Simba ni wapya na hawana experience kwenye mashindano kama haya.
Yeah.
Tena naweza kutoa excuse kwa Simba, si kwa Yanga. Kwa Simba wachezaji wengi ni bado wanajitengeneza kupitia hii squad na kocha akiwa ni mpya, Maingizo yamekuwa ni mapya, kuna try and errors za kutosha lazima zitajitokeza kwa msimu huu.
Try and error, yeah.
Kwa hiyo mimi kwa Simba naweza nikatoa excuse kwa sababu ya namna ambavyo walianza msimu, lakini pia maingizo mapya mengi kweli kweli.
Msimu na ni timu mpya.
Kwa hiyo binafsi mimi
Hapo maana.